Katika sehemu ya 16, mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeona pale ambapo Flora na Hans tayari walikuwa tayari wameshaelekea pale nyumbani kwa Mheshimiwa Rais kwenye shughuli ya mtoto wa Mheshimiwa Rais. Sasa mipango ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Flora. Je, sasa Mheshimiwa Rais ataweza kupata nafasi hiyo kwa sababu Hans na Flora waliweza kuja pale kwa pamoja? Je, atatumia mbinu gani ili aweze kuwa na Flora siku hiyo? Msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa tuweze kuungana katika sehemu hii ya 17 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas, nambari yangu ya simu ni 0716 6162 79. Bila kusahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama nilivyokuwa nimekuahidi mpenzi msikilizaji kwamba simulizi itakuwa nakuja hapa mara mbili kwa siku. Kwa hiyo kama wewe bado hujasubscribe channel ya Simulizi Arena usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe ili usije ukapitwa na simulizi hii, maana itakuwa nakuja hapa mara mbili, asubuhi pamoja na jioni. Bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Pia usiache kucomment hapo, kulike na kumwambia mwenzako kama kuna simulizi ambayo inaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Karibu sana kwenye sehemu ya 17 ya simulizi yetu hii Inatosha Rais. Karibu sana. Muda mchache kabla ya rais, mke wake pamoja na Glory kwenda kuwapokea wakina Hans pamoja na Flora, walikuwa wakidiscuss pale ndani kwao. Wageni ambao tulikuwa tunawasubiri wameshawasili sasa, aliongea Mheshimiwa Rais. Basi twende tukawapokee basi, maana karibia mambo yaweze kuanza. Mke wa rais aliongea hivyo na walikuwa wametoka pale huku akiwa ameongozana na Glory. Glory alikuwa amevalia gauni lake la blue ambalo kiukweli lilikuwa limempendeza sana. Lilikuwa ni gauni refu sana na tabasamu lake lilikuwa ni likionyesha uzuri wake. Yaani kiukweli mtoto wa rais alikuwa ni binti mzuri sana kiasi kwamba yani vile alivyokuwa akitabasamu Hans mwenyewe aliweza kushtuka sana, kwa sababu kiukweli ni kama alikuwa amemchanganya kiasi fulani hivi. Karibuni, aliongea Glory huku akiacha tabasamu ambalo kiukweli lilimvutia sana Hans. Asanteni, Hans na Flora walijibu kwa pamoja. Nilikuwa sina hakika kama mtaweza kufika, ila hatimaye mmekuja kujumuika nasi kwenye furaha hii, aliongea rais huku akimtazama Flora kwa kuibiaibia. Hans alikuwa makini sana na aliweza kugundua swala lile. Hatuwezi kukataa mwaliko wako mheshimiwa, na hii ni nafasi ya upendeleo sana kwetu, aliongea Hans, na alikuwa akimwangalia mheshimiwa rais. Sawa, tunaweza kuingia, maana tulikuwa tunawasubiri ninyi tu, kwani kila kitu kipo tayari. Mama yake na Glory ambaye ni mke wa mheshimiwa rais aliongea, na baada ya hapo alielekea ndani. Sherehe ilikuwa inakaribia kuanza kwa sababu kila mtu alikuwa tayari na alikuwa akisubiriwa tu Hans pamoja na Flora. Yaani mpaka kuna muda Hans alikuwa akijiuliza, inakuwaje yeye amekuwa mtu maalum kiasi kile kwenye shughuli ile? Hivi ni kweli kabisa, yani ana kitu gani ambacho special kinaweza kikasababisha mpaka aonekane mtu wa muhimu sana? Inatakiwa niweze kupata nafasi nikae na Flora, maana muda sasa sijapata nafasi ya kuzungumza naye. Nifanye nini sasa ili nipate nafasi ya kukaa na Flora walau hata nusu saa?
Rais alikuwa akijiwazia hayo wakati walipokuwa akiingia pale ndani. Hakuna ambaye alikuwa akifahamu kitu ambacho alichokuwa akikiwaza. Wow, nimepata wazo sasa. Naamini li wazo hili litanisaidia kukamilisha lengo langu, aliongea rais kimoyomoyo, na alionekana kufurahi sana baada ya kupata kitu ambacho kingeweza kumsaidia aweze kukamilisha ile nafasi ya kumpata Flora kwa muda mchache tu. Yeye rais alikuwa anataka muda mchache tu aweze kuzungumza na Flora, na alikuwa akiamini pale party itakapokuwa imechanganya watu watakuwa na kunywa na watakosa umakini wa kuweza kumuona wapi alipo Flora. Basi mambo yalizidi kunoga, kwani watu walikuwa wakiburudika pale na mziki ulikuwa ukipigwa pale. Pia watu walikuwa wakifurahia kutumia vinywaji mbalimbali ambavyo vilivyokuwa vikipatikana hapo. Wakati mambo hayo yakiwa yanaendelea, rais yeye alitoka pembeni na kumuita mlinzi wake ambaye alikuwa akilinda eneo lile. Unamuona yule kijana aliyevaa suti nyeusi? Rais alikuwa akimuuliza mlinzi wake huku akimuonyeshea Hansi. Ndiyo, namuona. Sasa nisikilize. Naomba ufanye njia yoyote mpaka uhakikishe kwamba unamwekea dawa ya usingizi kwenye kinywaji chake, na akilala mpeleke kwenye store, alafu yule binti yule aliyekuwa naye pale, si unamuona, umlete kule kwenye bustani ya maua. Alizungumza rais, na alikuwa akitoa maagizo kwa mlinzi yule ambaye alionekana kuwa na weledi sana kwenye kazi yake. Sawa, nitafanya kama ulivyokuwa umenielekeza kwa wakati sahihi mkuu. Mlinzi yule aliongea kwa kujiamini sana bila wasiwasi wowote. Okay. Ukifanya vizuri kazi niliyokupa bila mtu yoyote kufahamu, nitakuongezea mshahara mara mbili, aliongea mheshimiwa rais, na kumfanya mlinzi yule aweze kuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kufanya kazi ile kwa makini wa hali ya juu. Na kuahidi mkuu, sitokuangusha, kwani hakuna ambaye atakayefahamu kilichotokea. Mlinzi aliongea, na baada ya maongezi hayo kati ya rais na mlinzi, rais alirudi pale kujumuika na wengine wakiendelea kufurahia siku hiyo. Watu mbalimbali waliweza kufika pale na kumpatia zawadi Glory. Zilikuwa ni zawadi ambazo zenye thamani ya hali ya juu. Kwa upande wa Hansi, yeye aliamua kuwa tofauti kabisa na watu wengine wote waliokuwa katika eneo lile. Yeye aliamua kununua ua jekundu ambalo alikwenda na kumpatia Glory kama zawadi. Kitendo ambacho kilisababisha watu wamshangae sana, kwa sababu haikuwa zawadi ambayo yenye thamani kubwa kama watu wengine ambavyo walivyokuwa wamefanya. Kitendo kile kilimfanya mpaka Flora aweze kumshangaa, na kisha alijikuta akimuuliza Hansi, "Ndio umefanya nini sasa?" Flora alimvuta pembeni Hansi na kuanza kumuuliza, "Kwa nini? Mbona unaniuliza hivyo?" Hansi alimuuliza Flora, "Kwa nini umepeleka zawadi ya kitoto namna ile?" Aliuliza Flora, na alikuwa akimwangalia Hansi kidogo kama alikuwa na hasira hivi. Sio lazima ufanye kila kitu ambacho nafanya watu wengine, maana ukitaka kufanya hivyo kila kitu ambacho nafanya watu wengine utakuwa unategemea kusifiwa na unaweza kushindwa kila siku. Kwa hiyo kitu kile ambacho nachokihisi wewe ni sahihi, fanya. Usimwangalie mtu kwa sababu eti amefanya kitu fulani, hapana. Na usiangalie kwa sababu gani watu watasema, eti watasema kwa nini umefanya hivi. Usiangalie, fanya kutokana na moyo wako. Hansi alimwambia Flora, "Sijapenda kabisa ulichokifanya." Alizungumza Flora, na kweli alionekana kama amechukia hivi. Hakuna sababu ya kuchukia, maana mpokeaji huenda atakuwa amefurahia zawadi ambayo nimempatia. Hansi aliongea na alikuwa akijiamini sana, Yaani hakutaka kabisa kuyumbishwa na yale maneno ambayo alikuwa akizungumza mke wake. Hebu niache huko. Hawezi kufurahia zawadi ya kitoto namna ile. Hebu acha mambo yako bwana Hansi. Flora aliongea kisha akarudi pale walipokuwa watu wengine. Wakati huo rais yeye alikuwa akifuatilia kile ambacho kilichokuwa kikiendelea na alikuwa akisubiri kupata mrejesho kutokea kwa mlinzi wake. Licha ya zawadi ambayo aliyokuwa ametoa Hansi ilikuwa ionekane kwenye macho ya watu wengine, ila Glory mtoto wa rais alitokea kuipenda sana zawadi ile. Alipenda mno. Kwa upande wa mlinzi ambaye alikuwa amepewa kazi ile, alikuwa amebadili nguo zake na sasa alikuwa amevaa nguo za wahudumu, yaani mtu ambaye alikuwa anasambaza vinywaji pale katika shughuli ile. Mlinzi yule taratibu alianza kumsogelea pale Hansi na Flora alipokuwa, kisha akampatia glasi ya Hansi ya juisi, kwa sababu Hansi yeye alikuwa hatumii kilevi. Baada ya kumkabidhi Hansi, alisogea kwa Flora kisha akampatia na yeye kinywaji. Sasa baada ya mlinzi yule kumaliza zoezi lile, alisogea pembeni na kushuhudia kitu ambacho kitachotokea baada ya Hansi kunywa juisi ile. Ila wakati sasa tukio la mlinzi yule alipokuwa akimpatia Hansi kinywaji na Flora, Glory aliweza kushuhudia, na jambo lile lilibaki kumpa mshangao sana, kwa sababu alikuwa akimtambua kabisa kwamba yule alikuwa ni mlinzi na sio mhudumu. Tangu lini mlinzi akawa mgawa vinywaji hapa? Nesi, kuna kitu hakiko sawa hapa. Aliwaza hayo Glory, na alikuwa akipata wasiwasi juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea pale. Hansi yeye alinyanyua ile juisi ambayo alikuwa amepewa na mlinzi yule, kisha akanywa funda moja hivi, na alikuwa akiendelea kuongea na watu ambao alikuwa nao pale katika eneo lile. Kila mtu alikuwa ametawaliwa na furaha katika eneo lile, na mchekeshaji alikuwa amepanda pale katika steji ndogo, alikuwa akitoa show pale. Alikuwa akichekesha watu na watu walikuwa wakifurahi sana katika eneo lile. Wakati hayo yote akiendelea, yeye Glory alikuwa makini sana. Alikuwa akimfuatilia mlinzi ule kwa ukaribu wa hali ya juu. Alikuwa akiamini kabisa kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa likiendelea pale, na alikuwa jambo la kawaida. Sasa baada ya muda mfupi tangu Hansi alipokuwa amekunywa juisi ile, alianza kuhisi kizunguzungu. Hivyo aliamua kusogea pembeni kwanza. Alisogea pembeni na kujiegesha ukutani. Alijikuta akiishiwa nguvu na kujikuta akikaa chini. Baada ya sekunde chache, Hansi alijikuta akipitiwa na usingizi. Hakujua maskini ya Mungu kinachoendelea katika eneo lile. Sasa bila kuchelewa, mlinzi yule alimbeba Hansi haraka haraka, na hamna mtu ambaye alikuwa akifahamu wapi ambapo alipokuwa akipelekwa Hansi. Hakuna ambaye alikuwa akishuhudia tukio lile. Mlinzi yule alimchukua Hansi na kumpeleka kwenye store kama alivyokuwa ameelekezwa na Mheshimiwa Rais. Baada ya muda kidogo, Flora alijikuta akishtuka sana baada ya kutazama huku na kule bila kumuona Hansi. Hivyo alitoka eneo lile na kuanza kumtafuta Hansi. Alitazama huku na huko, alikatisha kwenye korido, na mwisho wa siku alijikuta akivutwa pembeni na mtu ambaye alikuwa amfahamu. Hakuwa mtu mwingine bali alikuwepo yule mlinzi ambaye alikuwa amemwekea juisi Hansi. Shh! Mlinzi yule alitoa ishara ya kumziba mdomo Flora ili asiweze kuzungumza chochote. Flora alichukuliwa na mlinzi yule kisha akatoka naye nje, na kwa uficho hakuna mtu ambaye aliweza kuliona tukio lile. Baada ya kutoka nje, alimpeleka moja kwa moja Flora kwenye bustani ya maua pembezoni kabisa mwa nyumba ya rais. Flora alikuwa akishangaa sana baada ya kumkuta rais huko. Mungu wangu, ina maana wewe ndio umefanya hivi? Aliongea Flora kwa mshangao, ila rais hakujibu chochote.
Unaweza kuondoka sasa maana umemaliza kazi yako, Rais alimweleza mlinzi, na baada ya hapo mlinzi yule aliondoka. Baada ya mlinzi yule kuondoka, rais alimkumbatia Flora. Ni muda wangu wa mimi na wewe kufurahi kwa pamoja, maana ni siku nyingi sana hatujaonana, aliongea Rais Johnson. Na alikuwa akimwangalia Flora huku akiwa amemkumbatia kwa mahaba. Kwa upande wa Glory ambaye ni mtoto wa rais, yeye alikuwa akitazama huku na kule, lakini hakuweza kabisa kumuona Flora wala Hansi. Kitu ambacho kilimfanya aweze kushtuka sana, kwa sababu hata mlinzi naye hakuwepo kabisa katika eneo lile. Glory aliamua kutoka pale katika eneo lile na kuanza kuzunguka ndani ya nyumba ile kuona wapi ambapo alipokuwa amepelekwa Flora na Hansi. Alizunguka huku na kule bila kupata mafanikio yoyote yale, kitu ambacho kilizidi kumpatia wasiwasi. Alihisi labda kuna kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea pale. Taratibu Glory aliweza kufungua mlango wa store na alijikuta mapigo yake ya moyo yakienda mbio baada ya kumwona mtu akiwa amelala pale chini. Alisogea ili aweze kumtambua ni nani ambaye alikuwa amelala pale chini. Macho yake hayakuweza kabisa kuamini baada ya kumuona yule mtu na kuweza kumtambua mtu yule ni nani. Na mpenzi msikilizaji, ni kitu gani ambacho kitaendelea na baada ya Mheshimiwa Rais kupanga mipango ya kuongea na Flora? Sasa naona kabisa mambo yanazidi kukucha kwa sababu rais sasa ameshaamua kuonyesha makucha yake, kwa sababu kitendo cha kuanza kumpokonya mtu kwa nguvu mpaka unamwekea dawa ni tayari umeshaanza kuonyesha makucha yako. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji? Ningependa tuweze kukutana katika sehemu ya 18, na kama nilivyosema hapo awali kwamba simulizi hii kwa siku itakuwa nakuja hapa mara mbili, yani asubuhi pamoja na jioni. Kwa hiyo naomba ushike hilo. Unaanza kusikiliza asubuhi alafu jioni unakutana nayo tena ngoma ikiwa hewani. Sasa ili kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji, usiache kuungana nami katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 18. Mpenzi msikilizaji, mambo yamezidi kuwa magumu kwa Hansi, ila kwa Flora pamoja na Mheshimiwa Rais tunaona kabisa mambo yanazidi kuwa mazuri. Basi nikukumbushe, naitwa Victor Dismas, nambari yangu ya simu ni 0716616279, na vile vile bila kusahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Pia kama wewe ni mara yako ya kwanza ama huja subscribe channel yetu ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo. Nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa katika channel ya Simulizi Arena. Bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye sehemu ya 18. Bye bye.